Ikiwa bado sakata la Feisal Salum Toto likizidi kunguruma vinavyo kwenye masikio ya watu wengi sana, mashabiki wa soka nchini kwetu Tanzania. Na kama utakuwa unakumbuka vizuri, siku ya jana ilikuwa ni siku ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF kufanya mapitio ya kesi ya mchezaji huyo Feisal Salum dhidi ya klabu yake Young Africans kuhusu mkataba wa pande zote mbili. Na baada ya kila kitu kufanyika, TFF imetoa majibu kuwa mchezaji huyo bado mali ya Yanga. Kauli hiyo ilitoka kwa TFF siku ya jana mara baada tu ya kumalizika kwa shauku hilo kusikilizwa. Na tumeshangaa watu wengi sana wameiona hii. Kama utakuwa hujaiona, Feisal siku ya leo ameweza kuacha watu midomo wazi mara baada ya kuposti posti moja nzito ambayo ilikuwa haijulikani ilikuwa na maana gani kupitia kurasa yake ya Twitter. Feisal ameweza kuposti picha moja tu ambayo ilikuwa ni kama mfumo wa imefanyiwa graphics fulani hivi, ambapo ndani yake ilikuwa imehusisha picha zake zote, baadhi ya picha ambazo akionekana ndani ya pitch ama uwanjani katika michezo kadha wa kadha, ambapo naye baadhi ya maneno ambayo iliambatanishwa katika picha hiyo ilikuwa ni neno kubwa kabisa juu ambalo liliandikwa First Round NBC Premier League, ile kwa logo pale ama nembo ya ligi ya NBC nchini kwetu Tanzania. Na hii inamaanisha kwamba Feisal anaenda kumaanisha kwamba mzunguko wa kwanza, First Round NBC Premier League, ndivyo inavyomaanisha ni mzunguko wa kwanza ule wa NBC Premier League. Na kama tunavyoweza kufahamu tayari mzunguko wa kwanza umeshakwisha, ambapo Feisal naye alikuwa ni kama miongoni mwa wachezaji katika klabu hiyo ya Young Africans. Lakini mzunguko wa pili hatuweza kumuona katika baadhi ya mechi toka zianze mpaka sasa ligi inaendelea ukingoni. Chini ameandika 2022 up to 2023, hii pia ikimaanisha NBC Premier League 2022 2023. Vitu ambavyo ameweza kuambatanisha pia hapa chini ambavyo watu wengi sana vimekuwa vikiwashangaza. Alianza kwanza kuandika 5 goals, ni kama kabla sijaenda mbali, hii amemaanisha kwamba ameweka zile vitu ambavyo aliweza kuvitumia, yani aliweza kuvifanya ndani ya klabu yake hiyo ya Young Africa. Sasa nini anamaanisha? Wewe unahisi Feisal atakuwa anamaanisha nini? Wakati huo huo bado mjadala mzito kuhusiana na kesi yake ukizidi kunguruma huko katika mitandao ya kijamii, na hii ilienda kuwa kubwa zaidi mara baada tu ya mama yake Feisal kusema kwamba mwanaye anateseka, klabu hiyo haimfanyii haki, hivyo alikuwa anaomba atendewe haki yake akiwa kama mchezaji, lakini pia akihusisha mambo mengi sana ndani yake. Kama utakuwa hujaisikia hiyo Dozen Selection, tulikusogezea pale katika page zetu za Instagram, lakini pia ukifollow ama ukisubscribe katika page zetu za YouTube as a Dozen Selection, utakuwa ukipata stories zote ama habari zote za kimichezo zinazoweza kujili katika anga la kimichezo nchini Tanzania na hata nje ya mipaka yote ya Tanzania. Dondosha comment yako hapo chini kuhusiana na swala hili la Feisal Salum kuposti ama kuhusisha picha hii ambayo ikionyesha nafasi zote alizozifanya ama vitu vyote alivyovifanya, kuhusisha magoli, assist, goal contribution, chance created, pot time, vitu vyote ambavyo amevihusisha ama amevifanya katika timu yake Young Africa kipindi chote ambacho yupo katika timu mzunguko wa kwanza 2022 2023, ama namaanisha 2022 2023, mzunguko wa kwanza NBC Premier League. Iko ndo kitu ambacho Feisal ameweza kuwashangaza watu wengi sana. So mimi sijui nini kamaanisha, inawezekana wewe pia una mtazamo wako kuhusiana na ile. Dondosha comment yako hapo chini ili tuweze kujua nini ambacho wewe unakifikiria. Utakuwa umetisha na usisahau kusubscribe. Mimi naitwa Kaina,